Hello, lovely people. My name is Maggie Joy Blessing, and it's another time we are taking action as Maggie Joy Foundation. You people have been a blessing to us. We've gone to Turkana, we've been to the CBD, we've fed the street kids, we've gone to so many children's home, and this time around, I've just received a call. I received a call so many times. Nimepigiwa na watu wengi ya kwamba kuna msee anahitaji help, so nataka tuende na nyinyi, tuende tuone shida iko wapi, kwa sababu naambiwa kuna katoto kanahitaji help, na kama kawaida hatuwezi fanya anything bila support yenu, so twende wote tujue huyu msee ako wapi na anahitaji nini, ama vipi? So guys, I told you we are looking for the guy who has a sick kid, and I've been directed, nimeambiwa ako hii area, so my director, tuende tuongee naye tusikie mambo iko aje, ama vipi? Guys, we are here now. Tumepata ule mjamaa nilikuwa naambiwa, nimepigiwa simu mingi nikiambiwa kuna mtu MC, tuone vile tunaweza msaidia, and finally nimefika stage na ndio huyo hapa sasa. Wacha tujue anaitwa nani na tutafanya aje hii maneno. Sasa unaitwa nani?
Poa poa. Naitwa Joseph Maina ama Baba Francis.
Baba Francis. Oh, mi naitwa Maggie Joy. Nimepigiwa simu na mabeshte zako sana sana sana. So shida ni nini?
Shida niko na mtoto ako na shida ya heart.
Shida ya heart ilianza lini maybe?
Kalizaliwa kakiwa na hiyo shida mpaka saa hii.
Mpaka saa hii. Na mmeenda hosi ama?
Tumekuwa tukienda hospitali juu kakiwa na mama alipewa mtoto vizuri, tukaenda nyumbani. Hapo ndio tulipata mtoto ako na shida, tukaenda hospitali.
Eh.
Alikuwa na tapika hii yellow, tukaenda hospitali akaangaliwa huko level 5 na tukapewa ruhusa, tukaenda nyumbani. Sasa ile alisikia vizuri, madawa tukapewa. Kutoka hapo tukakaa kama wiki 2, bado mtoto akakuwa na ile shida bado. Hiyo shida ndio bado tulienda Kiambu, tukakaa huko kama wiki 2, akatengenezwa na akakuwa sawa. Hapo ndio tuliambiwa huyu mtoto bado muende nyumbani atakuwa sawa.
Yeah.
Tukifika nyumbani bado akakuwa na shida zaidi. Tukarudi huko tukaambiwa huyu mtoto, tukawaambia kulingana na venye mtoto wako na shida. Juu kulingana na venye tumekuwa tukilea wale wengine ni tofauti na huyu.
Yeah. Oh, kwa hivyo kuna watoto wengine.
Niko na watoto wengine.
Oh, so hapa kutoka hapa kwa stage na kwako ni mbali, kwa sababu I'm sure kuna watu wangetaka kujua kama huyu mtoto ni wa ukweli. Unajua Kenya mambo ni mingi, so naomba kama unaweza tupeleka kwako, si mbali kutoka hapa.
Tunaweza enda. Si mbali kutoka hapa.
Sawa sawa guys, so tufuatane guys, tunaenda kwake. Amesema anaitwa Maina, tuende tuone mtoto and then let's see how we can help. You know, it's always about putting a smile on somebody, ama vipi? Tuende kwa Maina sasa kwa nyumba.
Kupitia kwao dhambi iliingia katika utu wa binadamu, na sasa kupitia kwa Adamu na Hawa dhambi ikaitawala dunia. Sasa.
Sana. Guys, tumefika sasa, tunaenda kwa nyumba tuone mtoto. And guys, finally tumefika nyumbani and I must say it's tumefika nyumbani finally, and I must say ni kitu ya at first nilikuwa nafikiria ni jokes, but it's not a joke. So tuko hapa, tumefika kwa nyumba na tumeweza kupata mtoto ako nyumbani, hachezi na wenzake, ako tu kwa nyumba. Wenzake wanacheza nje, mtoto ako kwa nyumba. So wacha tuweze kujua hii story imekuwa for how long, wameenda hospitali gani. So Mr. Maina, umepeleka mtoi hosi?
Tumempeleka, tulianza na Thika ambapo ndio alianza kugonjeka after mamake kumpata vizuri kama vile watoto kama kawaida.
Yeah.
Sasa saa ile tulienda Thika, alikuwa na tapika, ana format. Sasa hapo ndio tulienda wakatengeneza, alafu tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani kitu kama wiki 2, bado shida ikarudi ile.
Same same. Hiyo kutapika.
Tena tukampeleka Kiambu. Kiambu kumpeleka wakatuambia Pneumonia, wakamtengeneza, alafu tukaenda vile tulirudi nyumbani, ikakuwa sasa bado after one week tena ikakuwa na shida tena zaidi, juu hata kukojoa kwake ilikuwa shida.
Mm. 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 Kukojoa. Mm.
Tukarudi kwa daktari tukamwambia sasa hapa bado mtoto ako na shida.
Mm. Alikuwa akikojoa analia ama what was happening?
Tukiwa huko Kiambu, saida tulienda nyumbani, huyu mtoto bado hakukuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
So tumeenda nyumbani, amalizie madawa nyumbani, ndio tulikaakaa tukaona bado mtoto ana change.
Mm. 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 Mm.
Juu sasa juu tuko na watoto wengine, so tunaelewa kuhusu
Mkaona hapa kuna tofauti. Oh.
mtoto ndio amekuwa na shida ya kukojoa.
Mm. Mm.
Kojoa alikuwa anakojoa makojoo kidogo, hiyo ingine inakaa inakuwa pus.
Mm. Mm.
Sasa ile alikuwa anatoa pus.
Mm.
Sasa sinaona makojo, lazima umfinye njia yake ya uzazi ndio itoke.
Mm. Mm. Na pass. Mm. Mm. Lazima ungefinya.
Lazima ufinye juu hakuna lingine haiwezi toka.
Jesus. Mm. Mm.
Tukarudi hospitali.
Na wakati mnaenda Kiambu, kuna test walifanya ama walikuwa tu wanaangalia mtoto mnapewa dawa?
Walikuwa wanafanya test, hapo ndio tulirudi tena
Mm. Mm.
Kiambu.
Mm.
Tukawaambia huyu mtoto bado hayuko sawa.
Mm. Mm.
Wakatuambia tutamtuma Kenyatta.
Mm.
Kenyatta ndio muende mpigwe picha ya heart ijulikane venye iko.
Mm. Heart. Mm.
Tukaenda Kenyatta, tukapata daktari.
Mm. Mm.
Daktari tulipewa Daktari Gashara,
Mm.
akapiga akafanya echo, akapata huyu mtoto ako na shida ya heart.
Mm. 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 Heart imefanya nini?
Heart yake venye mtu anakuanga heart yake inakuanga imejigawa four chambers.
Mm. Yes.
Ya huyu haijajigawa, so iko three chambers.
Oh. Ah.
Na mizizi yake ya damu, venye heart inafaa ichape damu, ipee oxygen, oxygen ndio irudishe, yake iko inaenda all out,
Mm. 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 Irudishe, yes. Mm. Inatoka tu nje.
Inazunguka yani.
Mm. Mm.
So hakuna venye huyu mtoto wako ana breathe vizuri.
Mm. Mm.
Oxygen yake kama saa hii iko 60 juu ya venye yako.
60. Mm.
Saa ile tulienda kwa daktari akatuambia
Mm.
hii condition ya mtoto ako na hiyo shida.
Yeah. Mm.
Tukaenda nyumbani.
Mm.
Sasa lazima tutafute pesa ndio tuweze kuanzisha mambo ya matibabu yake.
Mm. Mm. Matibabu. Na wewe uko na kazi gani? Kazi yako ni gani?
Kazi yangu ni ya boda boda.
Ya bodaboda. So hii ya bodaboda, hiyo pesa ndio umekuwa ukitumia kusaidia mtoto kwenda hospitali.
Kuna watu walikuwa wananisaidia,
Mm.
wananisaidia juu ya hiyo pesa.
Mm.
Juu kama umeitishwa 20K hiyo na hiyo ni echo na mtoto hawezi goja utafute.
Mm. Peke yake. Mm. Mm. Mm.
So lazima ni kuja nikwambie ni unisaidie.
Usaidiwe.
Juu kazi ya boda huwezi tegemea hiyo pesa.
Mm.
Sasa ndio tulirudi nyumbani tukiwa tumejua mtoto ako na shida.
Mm. Mm.
Lakini daktari alituambia lazima muende
Mm.
Aga Khan kwa ule daktari wa njia ya wanaume, njia ya wanaume ya uzazi.
Aga Khan. Mm. Ya uzazi. Mm.
Hapo ndio alituambia kulingana na condition ya mtoto lazima kwanza atairiwe.
Mm. Mm. Oh. So alitairiwa.
Alitairiwa.
Mm.
Ikakuwa lazima turudishe barua Kenyatta ndio afanyiwe hiyo sasa surgery ya circumcision juu naona ni mtoto mdogo, so kutairiwa kwake ni surgery.
Mm. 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 Mm.
Hapo aliangaliwa akatairiwa na ikakuwa successful.
Mm. Mm. Mm.
Ikasemekana sasa lazima tuanzishe mambo ya matibabu ya roho.
Mm. Mm.
Roho ikaanza kwenda, bado ujue saa hiyo mnaenda mkia hospitali hivi, lazima mpate hiyo shida inampeleka mbio.
Mm. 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 Mbio.
Akakuwa sasa lazima tukue tunaenda anafanyiwa check up.
Mm.
Tulifika mahali tukaambiwa lazima afanyiwe surgery ya heart.
Mm. Mm. Surgery ya heart. Mm.
Kufika walikuwa wanataka kufanya chat na grain.
Mm. Mm.
Hizo tukakaa huko wiki 3 zikasidikana juu ya venye roho yake huko Kenyatta sasa.
Mm. Mm. Huko ni Aga Khan. Kenyatta, yeah. Mm.
Aga Khan tulikuwa wakati wa njia yake uzazi na tumerudi Kenyatta amefanyiwa surgery ya circumcision.
Yes, yes. Surgery. Mm.
Kwa hivyo hapo ndio tulitoka tukaanza mambo ya heart sasa. Juu ile bakteria ya circumcision ya njia yake ya uzazi inaweza kimbia kwa roho.
Heart sasa. Mm. Kwa heart. Mm.
So inaweza kuwa
Complicated zaidi.
So ikaambiwa lazima ianziwe nayo.
Wow.
Hapo ndio tuliendelea na mambo ya heart. Sasa mpaka saa hii.
Ndio bado mnashughulika. So Kenyatta wali advise mfanye nini after wamepata kuna shida, mkatahiri mtoto? So what next?
Sasa after hapo mtoto lazima akuwe na tumashida twingine. Sasa ukiangalia kama shida ya meno, mtoto alikuwa anaumwa na meno moja. Hiyo meno ukiangalia mtoto kama saa hii hapa, si unaona kama saa hii mdomo ha, ha.
Na ye ulala kidogo pole.
Unaona kama mdomo ilikuwa meno moja ndio ilikuwa inatolewa, lakini sasa lazima mpate daktari ndio akuje amfanye mambo ya meno.
Oh.
So ndio maana unaona ziko na masilva ndani juu hamwezi tengenezewa nje, lazima muende Kenyatta, lazima mrudi kwa daktari wake.
Oh, lazima tumrudi Kenyatta kwa a specific doctor. So Kenyatta wameadvise nini? Kenyatta wanaweza wakamfanyia surgery ama you guys have to go outside Kenya for you to get the best
Sasa kulingana venye walishindikana kufanya mambo ya surgery, tumetumwa India.
surgery? Yeah. Mulitumwa India. Na India budget ni pesa ngapi?
India budget yake ni kama hospitali yenyewe ni 2 million.
2 million.
Sasa hiyo hamjaenda, hamjatafuta mambo ya transport, hamjatafuta mahali mtoto anaenda kukaa, vitu kama hizo.
Na mtu mtaenda naye.
Hizo zote haziko hapo.
We.
So tukihesabu hizo vitu zote zinakuja 3 million.
Total inakuja kama 3 million. He, hii safari imekuwa aje ya kung'ang'ana kutafuta pesa, kutafuta msaada?
Imekuwa mrefu, ndio maana tunajiomba kwa Wakenya tuweze kusaidia huyu mtoto aweze kucheza na watoto wale wengine. Juu ukiangalia kama saa hii, si unaona ametulia, hawezi cheza na wale wengine.
Yeah. Anakulanga nini?
Kukula anakula polepole, hamwezi mlazimisha, ni ile tu chakula kidogo kidogo, juu hana nguvu ile.
Hana hiyo nguvu hata ya kutafuna.
Kutembea ni ngumu, yani mambo yake yote lazima ikue.
Kwa hivyo ameenda shule.
Mtoto hajaenda shule juu ya hii condition yake, juu sasa hawezi cheza na watoto wale wengine.
Lazima aangaliwe vizuri.
Na ukiangalia mtoto wa miaka 4 na huyu mtoto huyu haja grow kama ako chini, so ni kama mtoto ako na miaka 3 kulingana na venye ana grow.
It's true. Yeah.
Na sasa mama ndio anakaa na yeye juu huyu hawezi weza kufanya kazi ngumu, hawezi cheza, lazima akae na mama nyumbani.
Hawezi tembea hata. So mama anafanya kazi yoyote ama?
Mama hafanyi kazi yote juu unaona ndio anaangalia mtoto, juu aliacha kazi, juu hiyo miaka 4 tumekuwa tukiteseka na huyu mtoto, na kuna watoto wengine wanahitaji kukula, so tumekuwa tukipitia.
Wow. So mnategemea boda boda for everything.
Sasa hiyo ndio nafanyanga kazi ya bodaboda, ndio inatupea. Tukipatana na rafiki unamwambia kulingana vyenye kuko, tunajaribu kuomba usaidizi.
Unamwelezea. Well, Kenya, my friends, mumeona tuko hapa and I believe this is one of the hardest interviews I've ever done as a mother. And you can see the boy analala tu, haezi akatembea for long. Tangu tufike hapa alitembea tu kidogo akaketi. So we are appealing to all our friends, Eric Omondi, Mike Sonko, kila mtu mwenye mnaweza, yani tell a friend to tell a friend. You guys, if you can share this video, tuweze kupata msaada for our friend here Francis Maina. The boy is so handsome, lakini anahitaji msaada wetu as urgent, kwa sababu anafaa kwenda afanyiwe operation kule India. They need 3 million na baba yake ni bodaboda peke yake. The wife imebidi aache kazi ndio aangalie mtoto. Mtoto wenzake wako nje, lakini yeye hawezi akacheza nje. So guys, let's come together. Niko hapa na my director Eric Mkabwa. I'm sure Eric Mkabwa atatusupport, marafiki wa Eric Mkabwa watatusupport, kina Trudy, kina nani. Kama uko pale tuma 200, alafu uko na till number maybe kwenye watu watakuwa wanakutumia support.
Niko na paybill. Acha niangalie kidogo. Sorry. Paybill ni 80 29 620. Jina inakuwa pia ni Francis Kariuki Maina Medical Funds. So tunaomba Wakenya waweze kutusaidia Ndio tuweze kupeleka mtoto wetu India aende afanyiwe matibabu, ndio hata aweze kucheza na watoto wale wengine.
Mm. Yeah. Mm.
At least hata sisi tukiwa wazazi tusikie tukiwa na furaha.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo tunajiomba kwa Wakenya,
Mm.
tunaomba kama President Mike Sonko, Eric Omondi waweze kutusaidia venye tunaweza shika pesa tupeleke mtoto wetu hospitali.
Mm. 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 Yeah. Wow. Guys, mmesikia kutoka kwa Maina anaomba msaada, na guys, tusishindwe kukuja kumsaidia, tusingoje siku ifike yenye ataki hiyo help ndio tunaleta help. So pia mama ya mtoto ako around, tunaomba akaribie pia yeye asisitize. Guys, sasa mamake mtoto yuko hapa pia, na tumeona ni vizuri pia mumuone ndio mjue kweli mtoto ako na mama na baba, na mama azidi kutuelezea, tuambie in case tukitaka kukuja kumuona, kuna mtu uko pale, maybe uko na packet ya maziwa ungependa kuwaletea. So mamake Frank, uko aje?
Kwa salama.
Eh.
Na kwa majina naitwa Eunice ama Mama Francis.
Mm.
Francis ni mtoto wetu, mtoto tunapenda, lakini tumekuwa tukipitia changamoto mingi sana na yeye, but baba yao amekuwa akijaribu tu kutuprovidea, kung'ang'ana na sisi juu ilibidi niache kazi ndio tushughulikie huyu mtoto.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Sasa tumekuwa tuking'ang'ana na hizi ni barua zake zote.
Mm.
Tumeingia Kenyatta, Kenyatta wameshindwa.
Mm. Mm.
Wakatuambia hakuna lingine.
Mm.
Ni kwenda tu India, but
Kwenda tu India. Mm.
walijaribu kabisa kung'ang'ana na yeye juu alikuwa amempeleka mpaka theater, wanaitanga cath lab.
Mm. Mm.
Wakaona kabisa ni ngumu kabisa.
Yeah. Mm.
So tunaomba tu Wakenya wa come through kwa Francis.
Mm. Mm.
At least tuone hizi ni kadi zake za Kenyatta.
Mm.
At least tuone kama mtoto wetu atatengenezwa, na mkitusaidia tutashukuru sana.
Mm. Mm.
Tunaomba waheshimiwa wetu wakuja through.
Mm. Mm.
Eric Omondi akitusaidia tutashukuru sana, juu ni jambo ngumu sana.
Mm. Mm. Najua hii safari haijakuwa rahisi, so naweza kuomba maybe kama uko sawa, uko comfortable, upeane namba yako ya simu in case kuna mama pale anakuwatch, kuna mama pale anakusikia, kama anaweza kukupigia ama wanaweza kutumia hata za maziwa hapo if they want to visit, kindly peana tu namba yako ya simu.
Okay. Kuna hiyo paybill imesemwa ni 8029620.
Mm. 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 Yeah.
Account ni jina yako, na kuna namba tunaweza tumia ni
Yeah. Mm. Mm.
0798070708.
Mm. Okay.
Sa
Rudia kwa mara ya mwisho.
namba ya simu ni 0798070708.
Mm. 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 Okay.
Hiyo namba ya simu ni namba ya M-Pesa. Feel free kenye utakuwa nayo tutashukuru. Jina inatoa Joseph Kariuki Maina.
Mm.
Na tutashukuru sana.
Mm.
Yoyote tu 20 bob, yoyote tu, usisikie ugumu ya pesa yoyote.
Mm.
Ndio mtoto wetu aende kutengenezwa na tutashukuru sana.
Mm. Sawa sawa guys. So guys, tumespend time na hawa, lakini Francis, yani mamake Frank na babake Frank, ni nini maybe mna feel sijawauliza na mngependa kuambia Wakenya?
Tunaomba tu Wakenya tu wa come through kwa hii.
Mm. Mm.